السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على هذا الاجتماع، والصلاة والسلام على سيدنا الهادي المطاع سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وجميع الأتباع. أما بعد، قم للمعلم وفيه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى. أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا. وطبعته بيد المعلم تارة صدأ الحديد وتارة مصقولا. أرسلت بالتوراة موسى مرشدا، وابن البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوع البيان محمدا فسق الحديث وناول التنزيل. Pengine nikiarefusha nitaweza kuonekana mimi ndiyo niliorefusha na ndiyo niliopoteza wakati mwingi. Kwa hiyo nitajitahidi kwa namna yoyote ili nisirefushe. Qur'ani ndiyo katika mafundisho iliyotupa, moja imetufundisha wadogo kusimama mbele ya wakubwa. Lao ingelikuwa si hafla, basi ningeliwauliza wanafunzi na kushika zawadi mkononi, andiko hili liko wapi? Lakini kwa kuwa ni hafla na wakati umekwenda sana, siwezi kufanya hivyo. Lakini Qur'ani ndiyo iliyotufundisha. Fi dhimni ayati al-Qur'an iko kwamba wadogo kumbe waweza kusimama mbele ya wakubwa wakazungumza, kama hivi sisi tunavyosimama. Mimi ni mdogo sana, hapa kuna mudir mkubwa wetu kiumri, mkubwa wetu kiilmu, hapa kuna wakubwa zetu Sayyidi Sharif Muhanna, kuna walimu na masharifu mbalimbali hapa. Mimi sio kusimama mbele yao, pengine labda naweza kuwa ni mkubwa kilemba tu au labda kimwili, lakini sina la kuzungumza mbele yao. Lakini iko ndani ya Qur'ani kwamba wadogo husimama mbele ya wakubwa wakazungumza. Chukua andiko katika Suratun Naml, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan aw la adhbahannahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams ila akhir alayat katika surati an-Naml. Hudhud, Hudhud, mnyama mdogo asimama mbele ya Sayyiduna Suleiman. Sayyiduna Suleiman ni mtume ambaye unapoisoma Qur'ani, qala rabbi ighfirli wa hab li mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kulla banna'in wa ghawwasin wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Ufalme aliokuwa nao Sayyidina Suleiman na utume Mwenyezi Mungu aliompa, usome katika aya hizi uangalie namna ulivyokuwa mkubwa. La yambaghi li ahadin min ba'di. Leo aje ndege Hudhud asimame mbele ya Nabii Suleiman azungumze, Ahattu bima lam tuhit bi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Hii ni dalili kwamba sisi wadogo twaweza kusimama mbele ya wakubwa, na ndio mimi leo ni Hudhud nimesimama mbele ya Suleiman. Mudiri hapa ni mathalu Suleiman na mimi ni kama Hudhud, na wakubwa wote kuliani na kushoto na wao ni kino Suleiman na mimi ni Hudhud, nimesimama mbele yenu. Kwa hiyo msistaajabu hata huyu pia ndiyo mimi ni Hudhud, wewe ni Suleiman na wengine wote ni kino Suleiman, lakini Hudhud alisimama mbele ya Suleiman akasema aliyosema ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, hapa kumezungumzwa, hafla yote imefunikwa ni kadhia ya ushoga na ubasha. Tukitaka kuzungumzia ilmu ni mahala pake. Nimeimba maneno ya Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek, shair wa Masri mkubwa kabisa aliopewa laqab ya Amiru Shuara. Amzungumzia mwalimu, qum lilmuallim wa fihi tabjila, na ilikuwa ni ansab tuizungumzie ilmu na manzilatul ulama, kama ndugu yangu al-akh al-Walid ibn al-Ustadh al-marhum al-Hadi alivyomzungumzia Sheikh Muhammad ibn Ayub, ambaye mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimemuandika, hata kama sikukamilisha ile tarikhi, sikuifanya sawa, lakini nimeandika tarikhi ya Sheikh Muhammad bin Ayub. Taban iko katika alam alqiraa, mwenye kutaka kuisoma aweza kuipata. Sikuikamilisha taban na tarikhi yake, sidhani kama aweza kutokea mtu akaiandika akaikamilisha kwa namna ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa sana tarikhi ya Sheikh Muhammad bin Ayub. Naweza kumzungumzia kwa haya ambayo kwamba nimeandika katika kuihifadhi na kuibakisha tarikhi yake, lakini kuna haya yaliyozuka na tumeyasikia hapa, kadhia ya ushoga. Nimeona kidogo niyaishirie hayo, mtanisamehe sana kwa sababu sisi tumepambana sana Kenya, tumezungumza sana kadhia hii Kenya mpaka tukaandika na mashairi. Kuna shairi mimi niliandika kuhusu ushoga, nilizungumza hivi: la'na liwata ilahuna aljabbaru wa jaza'u muqtarifi liwati an-naru yu'ta dhalilan fi jahannama khasi'an mutahassiran waqihan wa bi'sa ad-daru. Hizi ni shairi zangu katika mapambano tuliokuwa nayo katika ardhi ya Kenya, ardhi ya Mombasa na sehemu nyingine, kupambana na uchafu huu kabla haujafanyiwa matangazo namna hii. Leo ilikuwa wakati ule sisi tukihisi hatari imetukabili. Hivi sasa itakuwaje ikiwa watu wana makatibu, kuna ofisi, ikiwa watu wana mishahara walipwa, ikiwa watu wana magari ya kuwapeleka huku na huku, tutaishi namna gani na vijana wetu watakuwa na mwelekeo gani? Hii ndiyo hatari kubwa. Hii ilmu ambayo tutawasomesha ni lazima tuelewe kwamba kuna na mingine ambayo kwamba watu wamewalenga hawa, badili ya qala Allah. Kesho umuone ule ustadhi mmoja kule Mombasa alisema utaona vijana wetu siku za joto, siku za joto utamuona mwili umeregea. Je, siku za baridi? Utafikiri viungo vimefunguliwa nate siku za joto, ikiwa ni siku za baridi. Nafikiri hata mmoja aliyozungumza hapa ameishiria, hata kama ni kwa mbali, sura namna hiyo. Waislamu, hali kama hii, hakuna mahala bora zaidi kuzungumzwa, hakuna mahala pa kupendeza zaidi kuzungumzwa kama hapa, kwa sababu walimu tuko, viongozi wa madarisi wako, wasimamizi wako. Hili ni janga kubwa sana ambalo leo limetukabili. Zamani ilikuwa tufanya bidii vijana wa banati kuwalea, banati kuwapa nasaha wasitoke ndani ya nyumba. Leo tumeongezewa mzigo. Kijana chako cha kiume lazima umwangalie atoka enda wapi. Kijana chako kiume lazima umwangalie azungumza na nani. Kijana chako kiume lazima umwangalie simu alionayo ameipata wapi. Usishtuke kwamba ana simu kubwa, ameipataje pataje simu kubwa kama ile? Hii ndio hali ambayo kwamba tumekuwa nayo, na yawezekana namna wazungu wanavyotuchezea sisi, twashughulika na ile hatujamaliza, wakatuzulia na lingine. Tulikuwa na korona we, tukapambana we na maski kule unapokwenda, hatujamaliza wametuzulia hili.
Na mafikiri ndio akhir hatua, kwamba hii ndio hatua ya mwisho, kuna lingine. Na washasema wengine kwamba tukae baada ya muda fulani tutaona tushazuliwa lingine, hili hatujamaliza kupambana nalo, tushughulishwe ni lingine, tushughulishwe tu sisi mpaka tutolewe katika mstari. Ndugu zangu Waislamu, laana liwata, amelani liwati ilahuna, Mola wetu aljabbaru, tena Mola ambaye kwamba ni aljabbar. Hii aljabbar hapa haikuja kwa bahati mbaya au kwa mizani, tumelenga kusudi, sababu Mwenyezi Mungu kuna mahala ni Rahim, Mwenyezi Mungu kuna mahala ni Shadidul Iqab, Mwenyezi Mungu kuna mahala ni Qahhar, Mwenyezi Mungu kuna mahala ni Jabbar. Laana liwata ilahuna aljabbaru, amelani ushoga. Hata ile liwati imekuwa isipofasiriwa. Sheikh Rocket siku moja alikuja kule kwetu akazungumza masala haya, akasema liwati liwati, hapana tolea, lazima tufunue wazi. Sheikh Rocket sema ushoga na ubasha yawe wazi kabisa, julikane. Tukizungumza liwati mwingine hajui maana liwati ni nini, lakini tufahamishane kwamba hatari ya ushoga, hatari ya ubasha, hatari ya msago mke na mke, asihaq fima bainahunna, msago baina ya wanawake, iwe mwanamke na mwanamke humaliza shahawa zao, mwanamume na mwanamume humaliza haja zao. Hii ni kinyume cha khalqullah. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu kwa nidhamu, na kila kitu chende kulingana na kanuni na nidhamu aliyoiumbia. Leo tumefuatwa kama wanyama, mithla albahaimi tamaman, mfano wa wanyama moja kwa moja. Nani ambao kwamba atazaa kijana chake anamtarajia kuja kwa kiongozi kesho na kesho kutwa, mara akimwangalia viungo vyote vimelainika, utafikiri nati zimepotea. Nani ataridhishwa ni hilo? Kama halikuridhishi kwa kijana chako, lisikuridhisha kwa kijana cha jirani yako, lisikuridhisha kwa kijana wa Kiislamu yoyote kuwa katika hali namna hiyo. Laana liwata ilahuna aljabbaru, amelani liwati Mola wetu ambao kwamba ni Jabbar. Wa jazau muqtarifi liwati annaru, na malipo ya mwenye kupambana na liwati, ushoga na ubasha, malipo yake ni kwenda motoni. Yuta dhalilan, utapelekwa mnyonge, fi jahannama, katika moto, khasian, umekuwa mdhalilifu, mutahassiran, umejawa ni majuto, waqihan, maangalizi yako mabaya, sura yako mbovu, wa biisa daru, na nyumba mbovu ya kuingia mtu ni kuingia motoni. Waislamu, waalimu tawajibika. Na hapa katika lililosema, sisi tunaosimamia vijana wa boarding, tuna madaris za boarding alqismu dakhili, tuangalie sana kwa busara sana, kwa hikma sana, kuangalia tatizo hili lisitambae ikawa mwalimu hana habari. Lakini sasa la maajabu ni hili, kuna walimu wengine wao wenyewe ndio hatari kwa vijana. Hebu niambie sasa hapa itakuwaje? Kuna walimu wengine wao ndio hupiga debe, wao ndio mabasha wakubwa. Sasa ikiwa wewe mwalimu mwenyewe ni basha, hebu niambie vijana utawaongoza namna gani, watasalimikaje? Na hili lazima tufahamiane liko. Wako walimu ubasha ni desturi yao, wako walimu ubasha ndio kazi yao, wako walimu ubasha ndio business yao. Kwa hiyo kama na wewe ni mwalimu basha, tahadhar, usituharibie jamii, usituharibie mwelekeo. Vijana umeletewa ni amana. Shairi wa Kiarabu asema, wanashu indaka fi yadayka amanatun wa anil amanati fil qiyamati tusalu. Hawa vijana uliokuwa nao wa watu ni amana umeletewa. Wa anil amanati, na kwa amana hiyo ulioletewa, fil qiyamati tusalu, siku ya kiyama utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo wale walimu ambao kwamba na wao walimu wenyewe ni mabasha, na wako walimu mabasha. Situkani mtu, situkani mtu, wala sikukwambia ni wewe, au nitakwambia lugha Sheikh Rocket akasirikae ndio huyo huyo. Kama wakasirika basi ndio wewe ndio kukusudia. Sikutukana mtu, sikutaja mtu, lakini walimu pia mabasha wako. Sasa ikiwa walimu mabasha wako, hawa vijana watasalimika namna gani? Kwani suala tuulize, hakuna walimu wazinifu? Hakuna walimu watu na wanafunzi wao katika zinaa? Sasa basi wako walimu wengine mabasha pia, wao ndio waharibu vijana, wao ndio waharibu mustakabali wa vijana. Kwa hiyo jamani, tuchungeni vijana hawa, ni amana, na tutakwenda kuulizwa Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amana hii. Nafikiri nimekuwa ni marefu, lakini mtanisamehe, na nimezungumza pengine kwa hamasa, na kuna mwingine ataka lazima hamasa, kwa sababu tuelekea mahala pabaya. Kama hatuzungumza kihamasa, yatakuwa ni mazungumzo ya kuchekacheka, itakuwa natija yake ni ndogo sana. Tujaribu kujitahidi kulea vijana, tujaribu kujitahidi waalimu tuliopewa amana watu, tujaribu kuzichunga zile amana, ili vijana wanapotoka katika madarisi zetu wametoka salama salmini. Mata yule shairi mmoja asema, lini yani jengo latarajiwa kukamilika ikiwa idha kunta tabnihi wa ghairuka yahdimu, ikiwa wewe jengo walijenga mwenzako vunja, wewe walea kuna mwingine, wewe wakataza ubasha kuna mwingine ndio soko lake, amefungua biashara, amefungua kioski, amefungua duka kwa ajili ya ubasha na uchafu. Hii itakuwa ni hatari. Kwa hiyo ni lazima tushikane vizuri, ni lazima tusimame pamoja kupambana na tatizo hili ndani ya majumba, ndani ya mitaa, ndani ya madaris na kila mahala. Na tumesikia ahkam mwenye kufanya liwat, nini sheria ya Kiislamu imepitisha afanywe. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.